Mimi ni mkaaji wa hapa Bungoma.
Nishatoka. Eh.
Niliingia Bungoma mwaka wa 64, zamani za kale.
Okay, nimekuwa hapo sana, nimesikiza hao watoto wakiongea. Haya.
Nikaanza kuishi kwa utoto, kwa usichana. Nikaanza kujishughulisha na mipira ya vijana, mwisho nikaingia kwa timu ya Ingwe. Na wakati hiyo niliingia kwa timu ya Ingwe, wenye walikuwako ni Marora na Katenge, ndio walikuwa hapo. Na tukapata tena coach Kipelu kutoka Uganda. Alikuwa anaendesha Ingwe vizuri sana, tulikuwa tunapata vikombe kwa raha nzuri sana. Na mimi kuanzia hapo nimeendelea na Ingwe kabisa, kuanzia mwaka wa 82 nikijiunga sasa na Ingwe, nikiwa shabiki sugu kabisa wa Ingwe. Niliishi na Ingwe kwa miaka mingi. Sasa kukuja hivi kwa wakati huu mwaka wa 86 nilikuwa nimeolewa, nikafukuzwa na bwana yangu kwa nyumba. Ati sasa vile umeolewa na Ingwe, enda ishi na Ingwe na usirudi tena kwa hii nyumba. Na wakati hiyo tulienda kucheza mpira ya AFC Leopards ikifungua kiwanja cha Nyayo na Gor Mahia. FC ikapika Nyayo, ni FC ikapika Gor mabao 2-1. Fujo ikatokea hapo tu ile nzuri yenyewe ya kufurahisha. Tukatoka tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani, ati nifungue mlango, kufuli nisiko hapo. Ati mama huyu msana amekwambia funga kyako uende nisipatikane hapo. Nikasema na Mungu naye amenisikia, wacha niende niwe free kutembea na AFC Leopards. Nikachukua mizigo yangu nikapanda gari, ilikuwa Nairobi mpaka Bungoma. Nikaanza kuishi tu Bungoma na ninaendelea na Ingwe. Pale ilikuwa inaenda Tanzania nilifika, Uganda nilifika, Sudani nilifika. Huko Ingwe inatandikwa mabao 2-0 na Gor Mahia ndio walikutania huko kwa kikombe. Na William Okwaka ndiye alitufunga sisi. Na yeye alitoka kwa Ingwe na akaenda kuchezea Gor Mahia. Sasa ndiye akatufungia huko. Sasa huko watu wanafurahia wa Gor Mahia imeshinda AFC Leopards. Na huko naye nyumba za Okwaka naye watu wa mashabiki wa FC wanachoma hizo manyumba. Ila alitoka huko kurudi nyumbani ndiye akawachana na mpira kuchezea tena.
Okay.
Sasa.
So mami, asante sana, asante sana.